Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo ni furaha kubwa kwa sababu katika parokia ya Ihimbo tunampokea rasmi paroko wetu Padri Benjamin Mlawa. Huyu hapa, simama upunge mkono wa kuone vizuri. Ya Ihimbo ambayo makao yake ni hapa kigango cha Ihimbo, msimamizi wake ni Bikira Maria Consolata. Kwa hiyo tunasali misa ya Bikira Maria Consolata, Maria ambaye alifarijiwa na Mwenyezi Mungu na akatufariji, na tunataka kumkabidhi paroko wetu faraja ya Mama Maria, aendelee kumfariji, lakini pia sisi tufarijiwe na Mama Maria, ili kwa kufarijiana na kuwafariji wengine kazi ya Mungu iendelee. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Baba Benjamin Mlawa katika parokia hii. Leo ni siku ya kukupokea na wala sio siku ya kusimikwa. Tunampokea, askofu atakuja kumsimika kwa wakati wake. Kwa hiyo karibu sana, tuanze na misa alafu mengine yaendelee. Na tukitoka hapa, kwa kuwa tumepata watoto mapacha, baada ya misa hii tutaendelea sasa Msuruti, parokia hiyo mpya ya Msuruti, nako kule tutaenda kumpokea paroko mpya huko. Kwa hiyo ndugu zangu, tuelekeze mioyo yetu kwa Mwenyezi Mungu tunapomshukuru kwa matendo makuu aliyotutendea.
Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuazimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Tuombe. Mungu ulipenda kwa njia ya Bikira Maria kulijalia taifa lako faraja ya kweli Ndiyo Yesu Kristo. Tunakuomba utujalie sisi tunayemheshimu Bikira Maria kwa jina la Konsolata Mfariji, tupate kushirikiana naye katika kazi ya ukombozi. Tunaombayo kwa njia ya Kristo mwanao, anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha nabii Sefania sura ya 3 aya ya 14 hadi 18. Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli. Furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako. Hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Neno la Bwana.
Bwana amewafariji watu wake.
Bwana amewafariji watu wake. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mnyenyekevu. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri. Wenye njaa amewashibisha.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mwenye huruma na Mungu mwenye kuleta faraja yote. Yeye hutufariji sisi katika taabu zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wengine katika kila taabu, kwa faraja hiyo hiyo tunayopokea kutoka kwa Mungu. Naam, kadiri ya mateso ya Kristo yanayozidi ndani yetu, na kadiri hiyo hiyo tunazidi kufarijiwa naye. Ikiwa tunapata taabu, basi ni kwa ajili ya faraja na wokovu wenu. Tukifarijika ni kwa ajili ya kufariji ninyi na kuwaunga mkono mpate nguvu na kustahimili mateso yale yale tunayoteseka sisi. Tena matumaini tuliyo nayo kwa ajili yenu ni imara. Tunajua kwamba mlishiriki mateso yetu, mtashiriki pia faraja yetu. Neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Luka. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, kwa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zako aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Na hilo ndio basi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo ni siku ya furaha, ni siku ya shukrani, ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutendea makuu sisi watu wa Ihimbo, parokia mpya ya Ihimbo. Mwenyezi Mungu ametutendea makuu sisi wakazi wa maeneo haya. Hii ni kata ya Mtitu katika sehemu iliyokuwa ya parokia ya Nyabula iliyokuwa ina kata tatu, kata ya Luhota, Magulilwa na Mtitu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hayo makuu aliyotutendea. Naomba tujifunze mambo matatu kutoka kwa Mama Maria: furaha, shukrani na utii. Mama Maria alijawa na furaha kwa sababu alijawa na neema, kwa sababu Mungu alimtendea makuu na akaionyesha furaha yake kwa watu na akawasababishia wengine furaha. Si tu kwamba alipokea furaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si tu kwamba alikuwa na furaha, lakini pia aliwasababishia wengine furaha, akawa sababu ya furaha yetu.
Ndivyo tunavyosoma katika litania za Mama Maria. Kati ya sifa alizonazo Mama Maria tunasema ni sababu ya furaha yetu. Kwa hiyo naomba nianze tuliposikia somo la kwanza, somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Sefania, ile sura ya 3 inaongelea juu ya furaha. Imba binti Sayuni, piga kelele, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, kwa sababu anavyosema hapa, Mwenyezi Mungu amekuondolea hukumu zako. Lakini sasa hapa tunaimba, tunapiga kelele, tunashangilia kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutendea makuu. Mwenyezi Mungu ametuangalia watu wake. Tunafurahi, tunapiga kelele na kushangilia kwa sababu askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa amewasikiliza watu wake. Tunapiga kelele, tunashangilia na kufurahi kwa sababu paroko wetu mpya amewashika watu wake. Kwa hiyo mambo yamekaa sawa. Tuna kila sababu ya kufurahi kwa sababu sasa Mungu ametuangalia, askofu katusikiliza, paroko wetu amekuja kwa furaha, amekuja na ari mpya, nguvu mpya na yote mapya, na kila kitu kinashangilia kwa furaha. Kwa hiyo ni sisi tu sasa tumepata faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tumepata faraja kutoka kwa askofu wetu, tumefarijiwa na yeye mwenyewe kwa kuja kwa furaha, na sisi sasa tumpe faraja yetu kwa kumpa ushirikiano, kwa kuishi utii na kuwa watu wenye shukrani. Hayo mambo matatu naeleza kwa mtindo huu. Ndugu zangu, tunda la shukrani ni sala. Kwa hiyo wanaparokia mpya ya Ihimbo, tusali zaidi kuliko tulivyokuwa tumezoea, kwa sababu sasa tutakuwa tunaadhimisha misa takatifu kila siku. Kwa hiyo tuongeze juhudi ya kusali ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie. Tusali kwa ajili yetu, tusali kwa ajili ya paroko wetu, tusali kwa ajili ya askofu wetu, tusali kwa ajili ya kanisa zima. Kwa hiyo lazima tusali, kwa sababu kama tunamshukuru Mungu kwa aliyotutendea, tunda la shukrani ni sala. Na kwa kuwa tunda la shukrani ni sala, kwa hiyo kweli tusali sawa sawa, tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Lakini pia tumuombee paroko wetu, tumuombee aanze vizuri, aendelee vizuri, mambo yaende vizuri na atuongoze vizuri. Na tunda la sala ni imani. Sasa ndio tuimarishe imani yetu. Biashara za kwenda kuagua sasa itakuwa mwisho. Biashara za kwenda kwa mitume itakuwa mwisho. Biashara za kuhamahama madhehebu kutoka dhehebu moja mpaka jingine ndio leo tunapigia msumari, tunamaliza. Kwa hiyo tuimarishe imani yetu, kwa sababu tunaye mchungaji kati yetu. Na hiyo ndio sehemu ya shukrani yetu tunapoishi kwa imani. Na tunda la imani ni upendo. Tunda la imani ni tumpende paroko wetu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa nafsi yetu yote. Na sisi wenyewe tupendane. Tukiishi kwa kupendana, kazi ya Bwana itaenda bila shida. Na tunda la upendo ni utumishi. Tujitume, tufanye kazi. Kazi sasa ndio ipambe moto kweli kweli. Tufanye utume sawa sawa ili tumuunge mkono paroko wetu, kuonesha kwamba kweli tulimhitaji paroko na sasa tunashirikiana naye bega kwa bega kufanya kazi ya Bwana, kwa sababu tunda la upendo ni utumishi. Na kwa sababu tunapendana, tutumikie. Tutumikie sio tu kauli mbiu ya WAWATA, tutumikie na kuwajibika, iwe yote yetu sote. Sio WAWATA tutumikie na kuwajibika, iwe wanaparokia ya Ihimbo tutumikie na hiyo ndio iwe kauli yetu. Sasa amani, tuwe na amani. Fanyeni bidii kuwa na amani na watu wote, ili kule mbinguni mfike kumenyoka.
Tunasoma waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya 14 kwamba fanya bidii, jitahidi kuwa na amani na watu wote, uwe na amani na Mwenyezi Mungu, uwe na amani na kanisa, uwe na amani na paroko wako, uwe na amani na familia, enda bie, yanakuwa sawa. Na tunda la amani ni furaha. Kwa hiyo tufurahi na kushangilia kwa sababu mambo yameshakaa vizuri. Bado mambo machache machache tu kukamilisha ujenzi, si vitu vichache vichache tu ambavyo hivyo sasa vitakaa vizuri tukiwa hapa, tukishirikiana, tukiungana na paroko wetu, tukifanya kazi kwa upendo, tukifanya kazi kwa moyo. Kazi ya Bwana fanya kwa moyo, wala usianze kufikiri kwamba najituma peke yangu. Fanya kwa moyo, kazi ya Bwana fanya kwa moyo na kwa furaha. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Tunasoma Zaburi ya 100 mstari wa 2. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Sio inaonekana mtu unakuja hapa unafagia kanisa, unaweza kusema nimefagia peke yangu, nimechoka. Fagia kwa furaha. Mtumikie Bwana kwa furaha. Na mwisho nielezee juu ya utii. Mama Maria katika Injili tumesikia alisema, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Alitii mapenzi ya Mungu, alitii sauti ya Mwenyezi Mungu, na kwa utii wake mambo yakanyoka, akaitwa mbarikiwa, akatuletea Mwokozi Yesu Kristo. Akawa mama wa, alimsikiliza Mwenyezi Mungu akatii. Unajua Mama Maria tulisoma wiki iliyopita somo la Injili linasema watu, mama moja aliibuka katika mkutano akasema, heri tumbo lililokuzaa na maziwa ulio nyonya. Lakini Yesu akasema afadhali heri walisikialo neno la Mungu na kulishika. Yaani Mama Maria ni mfano wa kusikiliza neno la Mungu na kulishika. Sasa sisi ndio nataka nimalizie hapo. Tumsikilize, tusikilize sauti ya Mungu tuishike. Lakini zaidi nataka kukazia tumsikilize paroko wetu, tumtii paroko wetu, tumsaidie paroko wetu ili kazi iwe nyepesi. Saidie. Tusipomsaidia atashindwa kutusaidia vizuri, lakini tukionesha ushirikiano, tukamsikiliza, tukamtii kama alivyofanya Mama Maria, tukasikiliza sauti yake na tukasikiliza sauti ya watenda, mambo yatakwenda. Kwa hiyo hapa tunajifunza kutoka kwa Mama Maria Consolata, na kwamba Mama Maria Consolata alifarijiwa na Mwenyezi Mungu, akawa sababu ya faraja kwetu na furaha. Kwako Baba Paroko Benjamin Mlawa, karibu sana parokia hii mpya ya Ihimbo. Watu wake ni wema, wachangamfu, wasikivu, watii, wana furaha. Na wewe furahi pamoja nao na uwe sababu ya furaha kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Ombe Mungu Baba Mwenyezi azipokee kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Utupe moyo wa mapendo kama mama yetu Bikira Maria, e Bwana. Utuepushe na dhambi za kujitenga nawe kama ulivyomkinga Bikira Maria na dhambi ya asili, e Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria aliye salama ya wagonjwa, Kimbilio la wakosefu, uwahurumie wakosefu wanaokukimbilia, e Bwana. Kwa msaada kwa maombezi ya Mama Maria Malkia wa Amani, uyajalie mataifa yote amani na raha, e Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunatumia pumzi yake Mungu bila malipo. Usifanye mgumu moyo wako, utakosa baraka.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uzipokee dhabihu zetu Sisi tuliokusanyika kwa jina la Bikira Maria Consolata, utujalie kwa maombezi yake tupate nguvu na neema ya kuwafariji wote katika upendo na amani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Katika adhimisho la sikukuu ya Maria mwenye heri Bikira daima, yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake, aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukupigia magoti, wakitetemeka mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Wako ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana.
Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa ushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tuombe. E Bwana, tumelishwa sakramenti ya Pasaka katika sikukuu ya Bikira Maria mama wa mwanao. Tunakuomba tuweze kutekeleza daima ndani yetu furaha ya ufufuko na kushughulikia wokovu wa wanadamu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mpige magoti tupate baraka.
Bwana awe nanyi. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanae na Bikira Maria mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kupitia kwake mmestahili kumpokea Muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.